Hafla za kuhamasisha umma kuhusiana na dhuluma za kijinsia ziliandaliwa katika kaunti ya Turkana kuadhimisha siku 16 za kutoa hamasisho dhidi ya dhuluma hizi. Ujenzi wa mahakama mpya ulizinduliwa eneo la Lokichar katika kaunti hiyo ya Turkana, kama Cheboit Emmanuel anavyoarifu.
Ni matembezi inayofanyika Lokichar, eneo bunge la Turkana Kusini, kuadhimisha siku 16 za hamasisho wa umma kukomesha dhulma za kijinsia dhidi ya watoto na wanawake.
Dhulma dhidi ya wanawake, dhidi ya wasichana itakoma. Kwa hivyo kila mwaka tunachukua hatua mbalimbali ambazo zinatuwezesha kukomesha dhulma dhidi ya wanawake na wasichana. Tunafurahia kwa sababu mwaka huu madhumuni yake ni kuwa wale wanawake, wale wanaume, wale ile serikali, wale watu ambao wamekuwa wakishughulika na hili jambo wasikubali kurushwa nyuma.
Shirika la World Vision ambalo limekuwa mstari wa mbele kuhakikisha linakabiliana na masuala ya dhulma kupitia meneja wa Turkana Tom Masinde ametaka jamii kumbatie elimu kwa wote.
Tukiaddress mambo ya masomo, tutakuwa tuna address mambo ya GBV. Watoto wakikaa nyumbani wataozwa na hawatasoma, na talanta zao na hatima yao haiwezi ikatimilika. Tuna address mambo ya protection.
Katika kaunti ya Turkana, mila na itikadi na desturi zilizopitwa na wakati ya kuoza watoto wachanga kwa wazee imekashifiwa, afisa ya watoto akisema tayari sheria imechukua mkondo.
Kaptile. Tulishika mzee alileta mtoto Lodwar akiwa na miaka 12. Akakuja analala na yeye, mtoto analia usiku mzima. Watu wakasema polisi, tukaenda tukachukua. Amefungwa miaka 20 Judge Sergon. Huyo mtu amefungwa miaka 20. So tutakuwa tukifanya hivyo.
Kilele cha sherehe hizi zilifikia wakati jaji wa Lodwar Joseph Sergon aliweka jiwe la msingi kuanzisha rasmi ujenzi wa mahakama mpya ya Lokichar kuleta haki karibu na wananchi waliokuwa wakisafiri mbali kule Lodwar kutafuta haki.
Justice was too expensive for them. And so with the launch and gazettement of Lokichar Law Courts, we are happy that justice will be nearer to our people, even as we support them, so that we can have holistic development in our county.
One of the subjects yenye nataka kufunza kwa secondary schools na primary schools ni human rights. Human rights ikifunzwa, kila raia atajua ya kwamba huwezi kudhulumu mwingine kwa sababu hiyo haki inalindwa ukiangalia kwa Bill of Rights. So hapo ndio tumekosea sisi wa Kenya, tungeanzisha kufunza wanafunzi watoto wetu maneno ya human rights wakiwa bado wadogo.
Cheboit Emmanuel, Runinga ya Citizen, Lokichar, eneo.